Wakazi hao wanasema hadi sasa hakuna elimu yoyote walioipata juu ya tahadhari wanazopaswa kuzichukua na hivyo kujenga hofu miongoni mwao ya kuathiriwa na mradi huo.
Elimu kuhusu gesi na madhara ya gesi kwa mimi au na wananchi wenzangu wote, elimu hatuna. Kwa ninachokiomba mimi kwa serikali yangu, hasa hasa itupe elimu sisi wananchi tunaokaa kando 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 na mazingira ambayo gesi imepatikana, ili tuwe na ujuzi, tujue kwamba jinsi gani gesi itakapotokea madhara kama mlipuko au bomba linavuja, tujue jinsi ya kujilinda.
Na sisi ni wavuvi upande wa bichi, tuna mitumbwi midogo kama tunavyolia ni midogo, sio mikubwa. Na gesi kama gesi, unakotoka upepo ndio unakokimbilia huko huko. Sisi tutajua vipi kwamba tukimbilie upande gani? Hatuna mafunzo yoyote.
Tuna mashaka, je, bomba la gesi kama kesho linapasuka, hiyo gesi ilishaanza kwenda huko Dar es Salaam, sisi tunajikinga vipi? Hatujapewa hiyo elimu wala hatujui kwa je, hilo bomba likipasuka tupige simu hizo namba zilizoandika, siku hiyo kama mtandao upatikani tunaenda wapi? Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaishauri serikali ije itupe elimu kuhusu lile bomba likipasuka tunajikingaje, tunawezaje sisi kujikinga na ile gesi baada ya bomba kupasuka.
Justin Lusase ni mtaalamu wa mazingira ambaye pia ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Stella Maris Mtwara, akitoa ufafanuzi juu ya athari zinazoweza kujitokeza juu ya mradi huo, anasema
Unaposafirisha aidha kwa kutumia bomba au kwa kutumia gari, lazima kwa namna yoyote ile kuna, ningesema leakage, kuna kiasi fulani cha gesi ambacho kina leak. Kikubwa ambacho ningesema hapa, hii gesi ambayo tumepata Tanzania, asilimia 99 ya gesi ambayo inachimbwa ni gesi, kwa lugha ya Kiswahili tunasema gesi tamu. Sasa hii kwa hapa Mtwara kwa sasa hivi hatuwezi kuona, lakini muda utakapofika kwamba mitambo mingi imewashwa ambayo inatumia gesi, iwe ni kiwanda cha Dangote, iwe ni viwanda vyote ambavyo vitakuwepo hapo, ambao kutokana tu na uwepo wa gesi, viwanda vingi vitawashwa. Lazima tutegemee kiasi kikubwa sana cha mabadiliko ya tabia nchi katika maeneo ya mazingira tuliyokuwa nayo Mtwara, Lindi na hata Tanzania kwa ujumla. Hii ni changamoto ambayo tuitegemee tu, hatuwezi kukwepa. Hauwezi ukasema kwamba makampuni watakuwa na yani ile uimara 100%, hakutakuwa na gesi ambayo itatoroka, hakutakuwa na mipira ambayo itapasuka, hakutakuwa na magari ambayo yatakuwa yanatoa labda hewa ya ukaa wakati yanasafirisha gesi na vitu kama hivyo.
Ni hofu iliyojengeka miongoni mwa wanakijiji kufuatia kukosa elimu inayohusu masuala ya gesi. Kutoka kusini mwa Tanzania, Mohamed Mwaya, Azam News, Mtwara.